Na Swale Mdoe.
Marhaba mtazamaji, natumai hujambo popote pale ulipo usiku huu wa leo. Karibu kwenye taarifa za Nipashe ambapo kuna mengi tuliyokuandalia ikiwemo mwanamke bomba. Lakini kwanza tupate yaliyomo.
Wanataka kufunga midomo yetu tusije tukazungumze yale ambayo tunaona yanaendelea. Wanataka kuuza mali ya Wakenya.
Sheria ya kudhibiti mitandao yapingwa mahakamani huku Rais Ruto akikashifiwa kwa kuhujumu katiba na demokrasia. Serikali yaanza mchakato wa kumrejesha nchini mwanajeshi wa Uingereza anayeshukiwa kumuua Agnes Wanjiru.
If you are so efficient in interdicting, why will you not be efficient in paying our full salaries?
When we have given a strike notice, that is when they now wake up from slumber and start threatening members of staff.
Wahadhiri 40 wa chuo cha TUK wasimamishwa kazi, mgomo wa kitaifa wa wahadhiri ukiingia siku ya 34.
Nimefanya vipindi vingi, lakini kipindi cha Mwanamke Bomba ndicho ambacho kimekuja kikanitoa kutambulika juhudi zangu.
Kipindi cha Mwanamke Bomba mwaka wa 2023, na kutoka hapo iliweza kuniinulia huduma ya kuweza kusaidia watoto wa randaranda.
Karibu. Haya, huku ndio tunafanya production.
Kwenye Mwanamke Bomba hii leo tunamvisha taji Mwanahamisi Hamadi ambaye ni shujaa wa wanawake wengi nchini. Karibu mtazamaji, Njoki Shege ndiye mkalimani kwa lugha ya ishara. Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu na mwanamuziki Paul Kigame wamewasilisha kesi mahakamani kupinga utekelezaji wa sheria ya uhalifu wa mitandao iliyotiwa saini na Rais Ruto juma lililopita. Haya yamejiri mahakamani huku viongozi wa upinzani na wanaharakati wakikosoa sheria hizo wanazosema ni ya kuwakandamiza wakosoaji wa serikali. Jaji mkuu mstaafu David Maraga akiongoza ukosoaji wake akisema hatua hii ni kejeli kwa katiba iliyoko sasa.
Aliyekuwa Jaji Mkuu David Maraga amemkosoa Rais William Ruto kwa kutumia kipindi cha maombolezo kufuatia kifo cha aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga kuidhinisha miswada 7 tata kuwa sheria.
A trajectory that is a mockery of the ideals that Right Honorable Raila Odinga fought for. A mockery of the 2010 Constitution that we collectively fought to have and swore to protect and implement.
Amedai kuwa baadhi ya miswada hiyo kama ule wa marekebisho ya matumizi mabaya ya kompyuta na uhalifu wa mtandao inalenga kunyamazisha wakosoaji wa serikali hasa mitandaoni.
This unconstitutional committee can order the closure of any website, blog, mobile app, Facebook, X, TikTok, YouTube, or Instagram accounts for allegedly promoting illegal activities.
Mswada mwingine uliozua utata ni ule wa ubinafsishaji wa mashirika ya umma ambao Maraga anadai unafungua njia kwa baadhi ya wanasiasa kujipatia mali ya umma kisiri.
If they sell to themselves or their proxies, the Kenyan people will not get to know. Simply put, if they sell even strategic assets to foreigners and put them beyond the country's control, the Kenyan people will not get to know.
Wakati huo huo, mwanasiasa na mwanamuziki Reuben Kigame pamoja na shirika la kutetea haki za binadamu wamewasilisha kesi mahakamani kupinga utekelezaji wa sheria ya uhalifu wa mtandao, wakitaka kusitishwa kwa utekelezaji wake na idara husika kama vile Bunge la Kitaifa na afisi ya mwanasheria mkuu.
The government knows that people are going to court. The government knows that the Kenyans are not happy. So how do you circumvent this? Move with speed.
So that by the time we go to court and if we get court orders, it will be said that we have been overtaken by events.
Maraga pia ametilia shaka pendekezo la kuuza kampuni ya Kenya Pipeline, akidai kuwa hakuna msingi wa kiuchumi kwa uamuzi huo, kwani kampuni hiyo haijaonyesha kupata hasara yoyote. Melita Oletenges, Runinga ya Citizen.
Tukisalia kwenye suala hilo ni kwamba sheria mpya zilizosainiwa na Rais William Ruto sasa zitatoa fursa kwa Wakenya kupigwa faini ya shilingi milioni 20 au kufungwa jela kwa muda usiopita miaka 10 kwa yeyote atakayechapisha maneno yatakayochochea raia kuharibu mali, kuvuruga amani ama kumvamia mtu yoyote. Sheria hiyo pia ikitekelezwa kwa wanaochapisha mafundisho ya kidini ya kupotosha. Emmanuel Toa anatuarifu kwamba serikali pia itakuwa na uwezo wa kuzima mitandao ama tovuti inayochochea wananchi.
To us. Mighty Father, this morning.
Asubuhi ya tarehe 15 mwezi Oktoba mwaka huu, dakika chache tu kabla ya kutangazia taifa tanzia aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga, Rais William Ruto alikuwa na shughuli nyeti katika ikulu ya Nairobi ya kutia saini miswada 8 ikiwemo sheria ya kudhibiti utumizi wa mitandao ya kijamii ya mwaka 2024.
Your Excellency, the fourth bill to be placed before you.
Sheria hiyo ikilenga kuweka udhibiti mkali dhidi ya wanaotumia mitandao hiyo kuchochea jamii, kueneza mafundisho potovu ya kidini na kusambaza semi za kuchochea ugaidi.
The Honorable Dawood, Your Excellency, is proposing to amend the Computer Misuse and Cybercrimes Amendment Act, Your Excellency, so as to prohibit the use of electronic mediums to promote unlawful activities, including terrorism, religious extremism.
The bill seeks to provide a regulatory framework combating unlawful activities, inappropriate sexual content of minors, terrorism or religious extremism, and cultism, amongst other forms of cybercrimes.
Sheria hiyo pia ikiipa mahakama nguvu ya kuzima na kuondoa programu za simu ama kompyuta ambazo zitapatikana kuhusika na uchochezi. Kamati ya Kitaifa ya Kompyuta na Uratibu wa Mitandao ikipewa mamlaka ya kufuta mitandao hiyo.
The bill also provides that the court may additionally order the removal of such unlawful content, closure of or deactivation of the computer system, website, or digital device upon conviction of the offender.
Atakayepatikana akivunja sheria hiyo sasa atapigwa faini ya shilingi milioni 20 ama kufungwa jela kwa muda usiozidi miaka 10. Sheria hii sasa ikiibua maswali kuhusu uwezekano wa serikali kukandamiza haki za kidemokrasia na uhuru wa kuzungumza, haswa baada ya maandamano ya Gen Z. Januari mwaka huu, Rais William Ruto alilalamikia utumizi mbaya wa mitandao ya kijamii. Rais pia alitia saini sheria nyingine 7 ikiwemo ya ubinafsishaji wa mashirika ya serikali, ikifungua ukurasa wa uuzaji wa mashirika 11 ambayo yamekuwa yakipata hasara. Emmanuel Toro, runinga ya Citizen, Nairobi.
Kwingineko, serikali imeanza shughuli rasmi ya kumleta nchini raia wa Uingereza aliyehusishwa na mauaji ya Agnes Wanjiru huko Nanyuki mwaka 2012. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Renson Ingonga tayari amewasilisha ombi la kumleta nchini mshukiwa huyo kutoka Uingereza kupitia ofisi ya mkuu wa sheria nchini na ile ya Uingereza.
Kulingana na matakwa ya barua iliyoelekezwa kwa mamlaka kuu ya Uingereza tarehe 7 mwezi Oktoba, mkurugenzi wa mashtaka ya umma nchini Renson Ingonga anataka usaidizi wa kukamatwa kwa raia wa Uingereza ambaye ni mshukiwa wa mauaji dhidi ya Agnes Wanjiru mwaka 2012 Nanyuki, kaunti ya Laikipia, kama ilivyopendekezwa na jaji wa mahakama kuu Alexander Muteti, na kuwa mshukiwa raia wa Uingereza anastahili kujibu mashtaka ya mauaji dhidi yake kulingana na sheria za Kenya. Aidha, ombi limetolewa la kukamatwa na kuletwa nchini Kenya kutoka Uingereza raia huyo kulingana na sheria za Kenya, na kwamba mshukiwa huyo ni raia wa Uingereza na anaaminika kuishi Uingereza.
Afisi ya mkuu wa mashtaka ya umma ikijumuisha stakabadhi kadhaa kwenye barua hiyo kama ushahidi dhidi ya mshukiwa, zikiwemo zile za uamuzi wa amri ya mahakama dhidi ya mshukiwa kutoka kwa Jaji Alexander Muteti tarehe 16 Septemba mwaka huu, na vile vile hakimu mkuu Njeri Thuku tarehe 5 Novemba mwaka 2019, ushahidi wa mashahidi waliofika mahakamani, ripoti ya uchunguzi wa maiti, miongoni mwa mengine. Kesi hiyo inayoendelea katika mahakama kuu itasikizwa tena mwezi ujao. Seth Olale, Runinga ya Citizen.
Uchunguzi wa watu waliofariki katika uwanja wa Kasarani na ule wa Nyayo wakati wa maombolezi ya marehemu waziri mkuu wa zamani Raila Odinga umethibitisha kuwa walifariki kwa mtutu wa bunduki. Risasi zilizopatikana kwenye maiti za Evans Kiche pamoja na Vincent Otieno Ogutu zimekabidhiwa mamlaka ya IPOA kwa uchunguzi zaidi. Hata hivyo, maiti moja imesalia katika makafani ya City bila kutambuliwa.
Siku mbili baada ya hayati Raila Odinga kupumzishwa, familia za waliotamani kumwona hapa Nairobi katika uwanja wa Kasarani na Nyayo zilikusanyika katika makafani ya City Nairobi. Familia za Vincent Otieno Ogutu mwenye miaka 36, Evans Onyango Kiche mwenye miaka 40, Josephae Jida Burka wa miaka 42 pamoja na Josephine Anjao Okengo walikabidhiwa matokeo ya chanzo cha vifo vya wanne hao.
Three males and two females, young adults. On two of them, I have found gunshot wounds, penetrating gunshot wounds to the head, with, of course, severe damage to the brain. On a third victim of gunshot, it was penetrating through the chest and through the abdomen with attendant injuries to both the chest and abdominal organs. Well, a third victim, this one was from Nyayo Station that was brought here. This lady died of features of what we call asphyxia, and this is due to suffocation.
Familia sasa zikidai haki na maswali chungu nzima ya kilichojiri Kasarani na Nyayo.
So it seems whoever shot Vincent had a motive, because that was not accidental. Ni kitu yenye alikuwa ame-aim na alikuwa ametarget kumshoot kwa roho, na alikuwa anajua akifanya hivyo definitely atammaliza. So that's a question I really want answered. Why did this person shoot Vincent on the chest and on the left chest, directly targeting the heart?
Naomba tu justice, tafadhali, tafadhali. Ni uchungu sana.
Kwa hivyo tunataka compensation ya ku make sure that hiyo watu livelihood yao wanapata na wanapata haki yao.
Naomba serikali hiyo watoto ya tatu ile amewachiliwa iwe waangalie, wajue haki yao itapatikana namna gani.
Sasa mamlaka ya IPOA ina kibarua cha kuchunguza ni bunduki aina gani iliyofyatua risasi iliyopatikana mwilini mwa Vincent Otieno Ogutu pamoja na mabaki ya risasi iliyopenyeza na kukwama kichwani mwa Evans Kiche ugani Kasarani.
This crowd could have been controlled. There are many better ways they could have handled this situation, but unfortunately, they decided to use lethal force. And today, Jida, Evans, and Vincent are no more.
If LSK will not take action, I will hire lawyers on behalf of these families you are seeing here. Baba amezikwa, there is nobody who is here to stand with them. Yeah? Those speeches, tough speeches, where are they today? To condemn what the government has done to the people wale wamelala hapa.
Huku familia zikijiandaa kwa maziko, kitendawili cha nani atawajibishwa kwa mauaji ya waombolezaji waliokwenda katika uga wa Kasarani na Nyayo na baadaye kuaga dunia kinasalia. Ode Francis, runinga ya Citizen katika makafani ya City hapa Nairobi.
Shinikizo zimeendelea kutaka kuachiliwa kwa Wakenya wawili wanaozuiliwa nchini Uganda, huku mashirika ya haki ya humu nchini yakianzisha kampeni kumtaka Rais Yoweri Museveni wa Uganda kuwaachilia. Chama cha mawakili nchini LSK kikiongoza kampeni hii inayotaka shinikizo zaidi dhidi ya serikali ya Museveni. Haya yamejiri huku kesi ya kutaka kuwasilishwa kwa wawili hao ikiahirishwa hadi kesho nchini Uganda.
Wanaharakati wa haki za binadamu nchini Kenya wamewasilisha ombi kwa mwanasheria mkuu kuingilia kati kuwarejesha nyumbani wanaharakati wa Kenya Bob Njagi na Nicholas Oyoo waliotoweka nchini Uganda. Wamekosoa serikali ya Kenya kwa kile wanasema ni kukosa kutetea raia wake. Ombi la kutaka wawili hao kuwasilishwa mahakamani nchini Uganda halikufanikiwa, kesi ikiahirishwa hadi Jumatano asubuhi.
Now we haven't gotten any positive response from Uganda. What we are hearing from them is that they are denying that they don't have them in Uganda. Yet a high witness who was with them witnessed them being abducted by people who have military uniform.
The case had been postponed to tomorrow 8 a.m. and the government is supposed to present a written report on the whereabouts of these two. So we do not know what is it that they have not written in the last 7 days that they were given by the court. So we just call upon Kenyans and every other African wherever they are to speak on this, because we do not expect much from the courts.
Amnesty International, LSK na Vocal Africa sasa wanahamasisha watetezi wa haki na watu duniani kote kumwandikia Rais Yoweri Museveni kutoa taarifa ya mara moja kuhusu walipo Njagi na Oyoo.
We are petitioning just to seek legal advice on how to proceed with this case. It is now 20 days since they were abducted. Now we want Kenyans and every concerned citizen of Africa, concerned citizens of the region, to ensure that we work together towards the end of abduction.
We are calling for the Kenyan government to essentially extend its responsibility to Kenyan citizens to guarantee their right to legal representation and communication with their families. The fact that they have been incommunicado is essentially under international human rights law an enforced disappearance.
Wakenya hao wawili walitekwa Kampala, Uganda mnamo Oktoba tarehe 1 mwaka huu. Licha ya lawama na wito na kutaka kuachiliwa kwao, bado hawajapatikana. Ripoti za kuaminika zinaonyesha wanazuiliwa kwa siri katika kituo cha kijeshi cha Mbuya mjini Kampala. Mary Mwoki, Runinga ya Citizen.
Mgomo wa wahadhiri na wafanyakazi wa vyuo vikuu vya umma humu nchini umeingia siku ya 34 huku wahadhiri wa chuo kikuu cha kiufundi cha TUK wakianza mgomo wao. Wahadhiri 40 wanaoshiriki mgomo wa kitaifa katika chuo hicho wamekabidhiwa barua za kuwasimamisha kazi na kufungiwa nje. Wahadhiri hao wanalalamikia kutolipwa kikamilifu mishahara yao ya mwezi Julai.
Nyimbo zinazoambatana na mgomo zikiendelea kurindima, vyumba vya mihadhara katika vyuo vikuu vya umma kote nchini vimesalia mahame kwa siku ya 34. Hatma ya elimu ya juu nchini sasa inasuasua zaidi baada ya muungano wa wahadhiri wa vyuo vikuu nchini UASU na muungano wa wafanyikazi wa vyuo vikuu KUSU kutangaza rasmi kuanza kwa mgomo mwingine katika chuo kikuu cha kiufundi cha Kenya TUK.
Members of staff at the Technical University of Kenya shall not be on duty.
Chanzo kikuu cha mzozo huu ni kushindwa kwa chuo hicho kutekeleza makubaliano ya mwezi Machi mwaka huu ya kuwalipa wahadhiri mishahara yao kwa ukamilifu na kukomesha hulka ya mishahara inayolipwa nusunusu, wahadhiri wakisema punda amechoka mara mbili.
You signed a return to work formula with us on the 19th of March to pay gross salaries. You lied to us.
Zaidi ya wahadhiri na wafanyikazi 44 wa chuo hicho walioko kwenye mstari wa mbele kwenye mgomo wa kitaifa walishangazwa walipofika chuoni na kupata lango kuu limefungwa na kisha wakakabidhiwa barua za kuwasimamisha kazi kwa muda. Hata hivyo, wameapa kuwa migomo yote ya kitaifa na ya chuo kikuu cha TUK itaendelea hadi matakwa yao yote yatakapotimizwa.
The people we are demanding our rights from are harassing us by locking us out of a public institution. And if you are so efficient in interdicting, why will you not be efficient in paying our full salaries?
They always wait until when We have given a strike notice. That is when they now wake up from slumber and start threatening members of staff.
Mkutano uliofanyika wiki iliyopita kati ya wahadhiri, wafanyikazi wa vyuo na serikali ulivurugika baada ya serikali kukataa kutoa masalio ya nyongeza ya shilingi bilioni 7.9 kama walivyokuwa wamekubaliana katika mkataba wa mwaka 2017 hadi mwaka 2021. Mahakama sasa imeipa serikali siku 10 kupata suluhu la mgomo huo, la usivyo iingilie kati.
The court will make a ruling on 11th December. So in the interim, the strike continues to bite and bite deeper.
Mgomo wa chuo kikuu cha TUK unajiri wakati ambapo mgomo wa kitaifa unaendelea, ukionyesha taswira jinsi vyuo vikuu vya umma vinaendelea kukabiliwa na changamoto zinazotishia mustakabali wa elimu ya juu nchini. Wahadhiri na wafanyikazi wa chuo cha TUK wakianza mgomo wao sawia na ule unaoendelea wa kitaifa, ni ishara jinsi kitumbua cha elimu ya juu nchini kinaendelea kuingia mchanga, huku wanaoathirika zaidi wakiwa ni wanafunzi. Willy Lusige, Runinga ya Citizen, katika chuo kikuu cha TUK.
Kenya na Senegal zimetia saini makubaliano ya pamoja ambao yataruhusu raia wa nchi hizi mbili kusafiri mataifa hayo bila visa. Mkataba huo ulitiwa saini leo katika ikulu ya Nairobi.
Katika ziara rasmi ya Rais wa Senegal Diomaye Faye nchini Kenya, mataifa haya mawili yalikubaliana kutupilia mbali vizuizi vya visa kwa raia wao wote wanaosafiri kati ya mataifa hayo mawili.
We recognize the foundations that already exist between our two nations and are pleased to announce the conclusion of a new visa waiver arrangement that will allow citizens of both countries visa-free travel for up to 90 days.
Rais William Ruto na Rais Faye walishuhudia kutiwa saini kwa mkataba huo katika ikulu ya Nairobi Jumanne. Wamesema mpango wa kusafiri bila visa kwa hadi siku 90 utaimarisha uhusiano wa Kenya na Senegal.
This important milestone will foster stronger people-to-people ties and boost tourism, trade, and collaboration. In a bid to deepen our bilateral ties, the Joint Commission for Cooperation remains a vital platform for monitoring and expanding our bilateral agreements.
Viongozi hao wawili walisisitiza ahadi yao ya pamoja ya ushirikiano wa karibu katika biashara, amani na usalama, nishati na sekta ya michezo.
Our collaboration in these sectors aims to not only enhance prosperity, but also to promote sustainable development between our two nations.
Senegal is willing to work together with Kenya for better taking into account Africa's priorities at national, continental and international levels.
Rais Ruto amesema Kenya na Senegal pia zitafanya kazi kuondoa vizuizi kwa biashara kati ya nchi hizo mbili. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.
Mahakama ya Leba imezuia serikali ya kaunti ya Kiambu kuwaajiri madaktari wapya hadi kesi iliyowasilishwa mahakamani itakaposikilizwa na kuamuliwa. Agizo hilo la muda lililotolewa na Jaji Helen Wasilwa limezuia serikali ya kaunti hiyo kuwafuta kazi madaktari wanaogoma na kuwaajiri madaktari wapya. Kwenye hati kiapo, mlalamishi katika kesi hiyo Dr. Gathoni Njeri alielezea mahakama kuwa kutangaza kuwa wazi nafasi za madaktari waliogoma ni kinyume na katiba. Madaktari wa kaunti hiyo wamekuwa kwenye mgomo tangu tarehe 26 mwezi Mei mwaka huu.
Madai kuwa vifo vya kina mama na watoto wachanga.
Naam, sasa nipate fursa kidogo ya kumeza mate kabla ya kurejea na taarifa zilizosalia.
Na zaidi wale walio eneo la magharibi mwa bonde la Ufa. Katibu wa Kilimo Paul Rono akiwasha moto huo kwa kuashiria nia ya serikali kufanya mabadiliko kwenye mamlaka hiyo anayodai imeanza kulemaza shughuli za serikali kufanikisha mabadiliko kwenye sekta ya chai kwa manufaa ya wakulima.
Mkutano mingi nasikia ni ya nini? Tungefanya siku hilo ile zamani kidogo, sio wakati bonus umeumana ndio tunaita mkutano. So hii directors ya KTDA Si wakati imefika, serikali itaingia ndani. Na hiyo utasikia.
Rono aliyewazoma wakurugenzi wa sasa kwa uongozi mbaya na ufujaji wa fedha zinazofaa kuwaendea wakulima kwa kufanya vikao vinavyovutia posho za juu, amewataka kurejelea utendakazi wao, la sivyo wang'atuliwe afisini.
Wakulima enda kuchuna majani chai. Uliweka watu huko kusimamia hiyo viwanda, ulituweka huko juu. Fanyeni kazi. Nitarudi tu nikitaka election, nitaomba kujeni, kumeumana, hii watu waende nyumbani.
Hata hivyo, wakurugenzi wa mamlaka hiyo waliofika kuomboleza wamemwonya Rono dhidi ya kuingilia utendakazi wa KTDA, wakimtaka kukoma vita vya kisiasa na kilimo cha chai.
Wacheni kila saa kusema KTDA. KTDA inakujia wapi kwa majani chai ya mkulima hapa? Iko mahali inakujia? Let's stop that. Na watu waache siasa na pesa ya wakulima.
Whenever there are issues, let's come and sit and discuss these issues together. When we bring them out to the street, we may politicize until we lose direction and we think that certain people are at wrong.
Wakulima wa chai walio ukanda wa magharibi mwa bonde la Ufa walipokea bonasi zilizo chini mno, KTDA ikinyoshea bodi ya chai kidole cha lawama.
Kule kwetu mnasikia kelele ya majani chai, iko kelele? Iko kelele? Wananchi wakulima wanataka iko kitu kingine?
Kamau Mwangi, runinga ya Citizen.
Amekuwa mstari wa mbele kuangazia safari za wanawake wanaofanya shughuli mbalimbali zinazokuza na kuinua jamii hapa kwenye runinga ya Citizen. Kupitia kipindi chake cha Mwanamke Bomba, amekuwa akitembea safari hii na wanawake kutoka sehemu mbalimbali ambao amekuwa akiwavisha taji kila wiki. Tunamzungumzia mtangazaji mwenza Mwanahamisi Hamadi ambaye leo twamvisha yeye taji kwa kutajwa kuwa shujaa kwenye sherehe za mashujaa zilizofanyika hapo jana.
Karibu. Haya, huku ndio tunafanya production.
Wanawake wajasiriamali,
Nikaona kuna umuhimu wa kuinvolve Shosh na rafiki zake wenye wanatengeneza cause wanafanyanga kazi pamoja.
wavumbuzi na hata wale waliojitolea kwa jamii.
Bila shaka ni furaha na fahari kubwa, na namrudishia tena Mungu shukrani kwa tuzo hii, manake katika miaka yangu ya utangazaji ambayo hivi sasa ni zaidi ya miaka 20 ndani ya Royal Media Services, nimefanya vipindi vingi, lakini kipindi cha Mwanamke Bomba ndicho ambacho kimekuja kikanitoa kutambulika juhudi zangu. Kwa hivyo nasema asante sana kwanza kwa wananchi ambao waliona kwamba nafaa kuingia katika tuzo hizi.
Mwanahabari Mwanahamisi Hamadi ametembea sehemu mbalimbali kupaza sauti za wanawake hawa,
Wanafunzi nilipewa na baba yangu redio, nikajifunza kushikanisha hizo batteries na waya.
juhudi ambazo mwaka huu zimempa fursa ya kutambuliwa kuwa shujaa. Kwenye sherehe za mwaka huu za mashujaa zilizoandaliwa katika kaunti ya Kitui Jumatatu, mtangazaji huyu nguli alikuwa kati ya Wakenya 180 waliotangazwa mashujaa.
Mwanamke kufikia kiwango cha kutambulika si rahisi. Kuna mengi tunayapitia, lakini tusiyabebe na akili wala tusiyabebe na kifua, tuyachukulie kama changamoto ambayo inatukuza, kwa sababu hata sisi pia katika nyanja za utangazaji tukianza kuwafungulia kurasa zetu, mtaanza kuuliza vipi mnaweza kufanya yote hayo na kisha baadaye kuweka nyuso za kutabasamu mnapokuwa mnatangaza.
Mimi ni mpiganiaji wa haki wa wanawake wa Maasai.
Kupitia Mwanamke Bomba, Mwanahamisi amepanda mabonde na milima kutoa hadithi za matumaini za wanawake bila kujali kabila, hadhi na wanakotoka.
Ni mengi tu tunayapitia, lakini tutasema ni malimwengu na ni maisha, lakini muhimu kila siku unasema mwanamke, jiamini, jitambue, jibidiishe na ujitoe. Changamkia fursa itakapofika. Fursa ikifika, unaiona hii naweza kuitumia na nikaibeba, ibebe, na bila shaka siku moja hata wewe utavisha taji.
Kwa safari hii, Mwanahamisi anasifia ushirikiano wake na timu ya wafanyikazi, wapiga picha, wahariri na hata wasimamizi wa Royal Media Services.
Kuna Wahariri ambao tunakaa tukitayarisha kipindi cha Mwanamke Bomba wako nyuma kule hawaonekani. Wahariri wote wa video tuko pamoja na nyinyi, tuzo hii ni yetu. Nafurahi kwamba munanishika mkono, wakati mwingine sipo, lakini munahakikisha kwamba kipindi cha Mwanamke Bomba hakikosi kwenda hewani. Kwa hivyo hata nyinyi ni mashujaa kwa namna moja au nyingine. Wanahabari wenzangu, maripota, ije katika wasimamizi wa vipindi, yani nasema nafurahi sana kwamba Mwanamke Bomba imetambulika na taifa, na nawaahidi kwamba tutafika mbali. Pamoja tuzidi kushirikiana kuweza kuinua wanawake na jamii kwa jumla, na pia kuinua jina la Citizen TV ambayo daima imesalia kuwa number 1.
Kazi yake imetambulika na wengi, huku baadhi ya wale waliowaangazia pia wakisifia kazi yake.
Ikiwa pamoja na Mwanahamisi tunataka kumpongeza sana na tunamhimiza aendelee na hiyo kazi kabisa kabisa, kwa sababu pale hiyo kutunikiwa alifanyiwa jana ni mwanzo mpya. Aendelee na kazi yake na afikie hata wanawake wengi zaidi. Pongezi sana Mwanahamisi Hamadi, mwanamke bomba ni wewe wa kwanza.
Kipindi cha Mwanamke Bomba mwaka wa 2023, na kutoka hapo iliweza kuniinulia huduma ya kuweza kusaidia watoto wa randaranda. Mi nasema asante sana kwa Mheshimiwa His Excellency William Ruto kwa kuweza ku appreciate kazi ya Mwanahamisi, kwa kuwa yeye anaweza kuunganisha wanawake wote katika kaunti mbalimbali na katika level mbalimbali za maisha.
Anaenda mashinani kutuangalilia wanawake ambao wamepitia mambo mbalimbali na kutuarifu vile wanavyoendelea na maisha, na ili kwa njia yote wa Kenya wanaweza fanya njia wanavyoweza kuwasaidia. That was a very good passionate documentary we always see on Citizen TV. And this is also a milestone as a council and to other people whom we believe there are so many heroes down there. Whatever her works are very deep rooted by finding, doing research. Our honor is on professional and research on professional and scholarship.
Kutoka vijijini hata kwenye mihadhara, safari ya Mwanahamisi Hamadi kwenye Mwanamke Bomba ni ishara kuwa taarifa zinazoangaziwa zinawagusa wengi na kuwapa mwanga wengine. Na tunapofungua kurasa nyingine ya Mwanamke Bomba, mvisha taji wenzake leo amevishwa yeye taji na kuwa taarifa mwenyewe kwa kuwa shujaa. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.
Kwenye michezo, timu ya taifa kwa wachezaji wenye ulemavu wa macho na unyanyuaji uzani iko kambini tayari kwa mchuano wa wiki moja wa dunia utakaofanyika nchini Uturuki wiki ijayo. Kikosi hicho kinachofunzwa na David Waore kinajumuisha wachezaji 7 wa kiume na 4 wa kike. Kitaondoka nchini Jumamosi kikilenga medali zaidi ya zile walizoshinda Kazakhstan mapema mwaka huu. Kulingana na shirikisho la mchezo huo Kesavi, wanaendelea kuwasihi watu walemavu kujitokeza na kushiriki michezo yenye uwezo wa kubadili maisha yao.
Our bar is quite high, and we don't want to lower the expectations of our funders, which is actually the government. And again, we don't want to kill the morale of our officials. So we are targeting more and more, and if not more, then more gold.
Naweza ambia wana Kenya ya kwamba timu iko imara. Siku yoyote tu mchezaji akiamini Mungu na amini coach na afuate yale coach anamwambia, hawezi kosa kutoboa. Kwa sababu coach anataka tu atoboe.
The training that we have had now and the preparations that we have made, I can say that the team is very ready and they are very positive on the results. From the cooperation and the unity that I have seen from the team, we are expecting that we shall have a good performance.
Kufikia hapo mtazamaji, sina budi kukusanya kila kilicho changu kutoka studioni kwa usiku huu wa leo.
Wananiuliza kama nina chochote cha kukusanya isipokuwa makaratasi yangu haya niliyosomea nayo habari pamoja na kalamu yangu. Mtazamaji, ulikuwa na mie wenu Swaleh muda wote huo na kutakia usiku mwema.